Mwisho kuwa hewani. Tunaomba sana jeshi la polisi ilipo ndani ya uwezo wenu, Kamanda Muliro nani alipopita na Rabii tunayo bahati nzuri, na nikienda na picha ambazo tunaenda nazo kule, nasema huyu mtu hayupo kweli, muda wote analia. Salama. Mimi naitwa Swege Alois Obokela, ni kaka na ndugu yangu anaitwa Gwakisa Alois Obokela, ni kaka yake watatu. Sisi katika familia tupo watu watano, kaka zangu wawili nami na wadogo zangu wawili, ambao huyu aliyepotea ni Doto, wapo mzaliwa mapacha. Mdogo wetu aliondoka hapa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Lakini kabla ya hapo shughuli zake nyingi zilikuwa Zanzibar. Alifika Dar es Salaam hapa nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Tumekaa naye ni miezi 6. Sasa hiyo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 3:30 aliaga kwamba anaenda kutembea. Na kwa sababu ni kijana mkubwa tu ana miaka 27, mwezi wa kwanza ametimiza miaka 28, tukaona ni vema yeye alipokuwa ameaga anaenda kutembea, wala tulikuwa tuna shida. Kwa nikajaribu kumuuliza kama mdogo wangu, mdogo wangu sasa hivi usiku naenda kutembea, unaenda wapi? Akasema kaka, mimi naenda kutembea, kwa sababu mara nyingi huwa anakaa nyumbani kwa sababu ya shughuli zake kupumzika hapa Dar es Salaam. Sasa basi sisi niko na moja nyingine nikamwambia sawa, hakuna shida. Sasa alipotoka hapa saa 3:30 usiku mpaka tunapozungumza hajarudi nyumbani, simu zake hazipatikani, na tulichukua jitihada mbalimbali kama familia. Kwanza kabisa kutoa taarifa kituo cha polisi masaa 24 masaa 48 alipopita, na Rabii tunayo bahati nzuri Tabata pale kituo cha polisi, na afisa ambaye alikuwa anashughulikia mpelelezi wangu aliniambia niwe nafanya jitihada mara kwa mara kwenda kuulizia, lakini kwenda katika vituo vya polisi vingine hapa Dar es Salaam, hospitali, kwa ajili ya kuweza kumwangalia pengine alipata changamoto yoyote hapa katikati. Lakini mpaka naposema hivi, ndugu mtangazaji, hatujabahatika kumpata, na taarifa za polisi bado wanasema wanaendelea kumtafuta, lakini hakuna chochote. Na tumejaribu pia kufanya tracking ya simu, mapolisi walitusaidia, lakini mpaka naenda kuchukua taarifa za pale ilionyesha simu yake tarehe 25 mwezi wa 12 ndio mara mwisho kuwa hewani. Kwa mujibu wao wanasema simu isipokuwa inawekwa vocha mara kwa mara au kufanyiwa miamala mara kwa mara ya simu inakuwa inapoteza network. Kwa hiyo mpaka tangu tarehe 25 mwezi wa 12 haikuwa ipo hewani. Sasa yule kiongozi ambaye alikuwa anashughulikia hilo jalada langu akanishauri tujaribu kuitafuta IMEI ya simu ambayo anaweza akajaribu kuitrack. Na changamoto ni kwamba IMEI ya simu ambayo alikuwa anaitumia tuifahamu, kwa sababu hiyo simu alikuwa nayo mwenyewe na alipoinunua tukujua taarifa zake.
Sema aliondoka usiku hiyo siku. Huwa ana kawaida ya kutoka kutembea usiku.
Ndio huwa ana kawaida ya kutoka, akiaga anatoka. Mara nyingi anaweza akachelewa kurudi huo usiku au pengine akarudi asubuhi, na mara nyingi huwa anatoa taarifa kama nitachelewa kurudi au nitarudi asubuhi. Lakini hivi alivyoondoka imekuwa imestajabisha, kwa sababu sio kawaida yake, na hata kama atakuwa amechelewa haitozidi sana mchana, siku inayofuata atarudi nyumbani. Tangu aondoke tunapozungumza hajarudi, simu zake hazipatikani.
Ameondoka akiwa na nini?
Alivyokuwa ametoka hapa nyumbani alivaa kofia, alivaa na shati pamoja na shuka la Kimasai pamoja na jinzi na kiatu kampuni fulani pia, kampuni ya Nike. Hapana, begi lake, nguo zake zote zipo, na baadhi ya vitu vyake muhimu, madaftari waga anaandikaga namba za simu na vitu vingine vyote aliviacha.
Mmejaribu kufuatilia hizo namba za simu, labda huenda walikuwa wanawasiliana naye, ambazo ameziandika hiyo kwenye daftari lake?
Ni kweli, na namba ambazo zilikuwa zimeandikwa pale tumejaribu kuzipigia, wengine wanasema wana mara mwisho kuongea naye ilikuwa ni muda mrefu, wengine wanasema hawamfahamu kwa sababu yeye anaziandika tu namba zile kwenye daftari, jina la mtu fulani, lakini tukimpigia simu tukiongea naye huyo mtu anasema mimi simfahamu huyo mtu. Kwa hiyo imekuwa ni shida. Sasa pengine simu alikuwa nayo, lakini sasa kama nilivyosema hapo awali, simu isipofanywa miamala kwa mujibu wa taarifa yule mpelelezi anayeshughulikia kesi kwamba simu isipokuwa inafanywa miamala au kuwekwa vocha mara kwa mara inaweza kuwa inapoteza mawasiliano, Na yeye labda pengine alikuwa anaizima, kwa sababu kuna muda mwingine labda simu yake mwenyewe ikawa anaizima, haipo hewani. Kwa hiyo ni ngumu kufahamu kwamba hapa katikati simu yake je alikuwa anapatikana, kwa sababu sisi tupo naye nyumbani, kumpigia simu inakuwa ni ngumu, kwa sababu tunamjua, tunamkuta nyumbani akitoka, au labda naye ni mazingira tu ya jirani na hapa. Nashukuru sisi pia ni wenyeji wa Mbeya, tujaribu kuwasiliana na ndugu zetu maeneo mbalimbali Mbeya, lakini kule napo wanaendelea jitihada za kumtafuta, hakufika kule. Lakini pia shughuli zake alikuwa anazifanya Zanzibar, nimesema tumejaribu pia kwenda mpaka feri pale wanaposafiri kwenda kuulizia taarifa za wasafiri. Siku hiyo ya tarehe 26, maana tarehe 25 aliondoka, tarehe 26 na ilikuwa ni tarehe 26 Jumapili, tumeenda kuulizia, hakuwepo, jina lake alipo. Jumatatu tumeenda kuangalia tena listi ya watu waliosafiri hawapo. Tumejaribu kupiga simu kule, kuna jamaa zake mbalimbali kule wanafanya kazi Zanzibar, nao pia wanasema hawajamuona, labda wakimuona watatupa taarifa.
Kule Zanzibar ana muda gani?
Shughuli zake kwa alikuwa anafanya miaka miwili tuseme, baada ya kutoka hapa Dar es Salaam anafanya
Kwa hiyo maisha yake mengi yalikuwa hapa.
maisha yake mengi yalikuwa hapa Dar es Salaam, lakini Zanzibar alikuwa anaenda kwa ajili ya shughuli zake, na akiwa anaenda anarudi nyumbani, anaenda anarudi nyumbani hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo mpaka sasa hamjasikia wala hamjapata tetesi zote kuhusiana na ndugu yenu.
Mpaka sasa tunapozungumza, ndugu mwandishi wa habari, hatujasikia taarifa zozote, na tumeenda mpaka hospitali, wengine washauri tena magerezani, lakini hakuna. Na nikienda na picha ambazo tunaenda nazo kule, nasema huyu mtu hayupo. Tumezunguka vituo vingi vikubwa, hayupo. Na tunawashukuru pia waandishi wa habari, taarifa zinaenda kwenye mitandao, tuna share taarifa mbalimbali, lakini hatujapata taarifa yoyote bado. Mpaka sasa hivi tunapata wasiwasi, ndugu yetu yuko hai, na kama yuko hai mbona simu zake hazipatikani, yuko wapi? Tunashindwa kufahamu, maana tunazunguka kwenye hospitali, tunaenda hakuna chochote, wanasema wala unconscious, wala watu ambao hawajielewi wanapoenda hospitali. Pia tunaenda kuangalia, labda pengine inaweza kuwa ililetwa hajielewi, lakini napo tumekosa.
Mpaka sasa ni miezi mingapi imepita?
Ni miezi mitatu, kwa sababu aondoka tarehe 25 mwezi wa kwanza na leo tunazungumza ni tarehe 17. Maana yake ni miezi mitatu kama na wiki moja inaenda sasa.
Hebu rudia tena jina lake, anaitwa nani?
Anaitwa Gwakisa Alois Obokela, lakini pia muda mwingine utamuita Doto kwa sababu amezaliwa mapacha.
Labda tungependa kujua namba ambazo mnazitumia endapo labda kuna mtu kamuona mahali aweze labda kuwatafuta.
Mimi namba yangu ni 0715 73 22 64, lakini pia anaweza akatafuta mama yetu mzazi, namba yake ni 0784 67 58 07, na kaka zangu mwingine ni 0715 12 76 21.
Mama yuko katika hali gani sasa kwa sasa hivi?
Hivi tunapozungumza mama yetu kwa kweli muda wote analia, na hata nilipokuwa namwambia kwamba waandishi wa habari wanakuja kwa ajili ya coverage, ameshindwa kabisa kuzungumza kwa sababu analia na hawezi kutoka katika kutoa taarifa. Kwa hiyo tunaomba sana jeshi la polisi, bado tuna imani kubwa sana na nyinyi, mnafanya kazi nzuri. Naomba mtusaidie jamani, ndugu yetu apatikane, hali ni mbaya, tufahamu ndugu yetu yuko hai au amekufa. Lakini kama amekufa hatupati msisimko mbalimbali ambayo inakuwa inatoa ishara fulani kuona kama kuna tukio lolote limetokea. Kwa hiyo naomba sana jeshi la polisi, ilipo ndani ya uwezo wenu, Kamanda Muliro pamoja na wasaidizi wako wote, mtusaidie ndugu wetu apatikane. Bado tunawahitaji, tunamhitaji ndugu yetu, tumfahamu alipo wapi.
Kwa jina naitwa Sulaiman Salim Ngusura, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tabata Kisiwani. Naam, kwanza ni kweli huyu bwana Gwakisa Aloisi Abokela alipata mkasa huo wa kupotea mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa mujibu wa kaka yake Uswege Aloisi Abokela, alipokuja kunipa taarifa tarehe 28 ndio nimepewa taarifa kwamba ndugu yake alikuwa ameaga majira saa 3:30 usiku, kwamba mimi natoka kidogo naenda kutembea tembea, na kweli alipotoka akawa hajarudi. Sasa na wao walipokuwa wamefika ofisini, nikawashauri waende polisi, na wao wakaenda kituo cha polisi cha Tabata wakafungua RB ambayo namba yake ni TBT alafu mkwaju RB mkwaju 357 mkwaju 2025. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyozungumza hapa, yule bwana bado hajapatikana. Bado hajapatikana, na kwa bahati nzuri jambo hili sasa hivi liko katika mikono ya ndugu zetu polisi, nao wanazidi kulifuatilia kwa upelelezi zaidi. Hapana, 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 hajawahi kutokea. Hili ni tukio la kwanza, na hata nilipomuhoji ndugu yangu akasema, bwana, ndugu yangu huyu alikuwa anaishi Zanzibar, yani huyu Gwakisa huyu Aloisi Abukera alikuwa anaishi Zanzibar, naye alikuwa anashughulika kule na kazi za ulinzi kwenye kumbi za starehe, ila alikuja huku kumtembelea ndugu yake au familia yake. Kwa alipofika baada ya siku kadhaa, miezi kadhaa, ndio mkasa huo ukampata. Haya, shukrani sana, hongereni sana.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.